Bible inasema chochote apandacho mwanadamu ndicho atakachokivuna. Yaani kwa hivi chochote upandacho ndicho utakachovuna. Ana maana kwamba upande katika mwili. Mungu anazungumzia kupanda katika roho. Anajua mapanda katika mwili utapata vya mwili, mapanda roho utapata vya rohoni. Sasa unawezaje kupanda vya rohoni pasipo kupata vya mashamba Bwana Yesu kurekebisha maisha yako? Yesu alipokuja akajua kuna shida inayosumbua wanadamu, na shida ni dhambi, na akajua mwanadamu yeyote hana uwezo kumshinda Ibilisi. Na bahati mbaya Ibilisi angalii kwa na kanzu suti wala kibagashia, angalii kama umeshika Biblia wala msahafu. Ndio maana unaweza kuvishika ile vyote ukafumaniwa gesti. Hiyo bahati mbaya hiyo. Unaweza kufanya yote na bado tu usimfikirie Mungu, usimfikirie Mungu kwa uzuri. Huyo Mungu adanganyiki kwa sala wala dua, haombi na dua wala haombi na sala wala haombi kumeza mistari ya Biblia sana. Let me tell something neighbor. Huyu Yesu wa Nazareti nampenda sana.